Tanzania tukiwa katika hali ya sintofahamu ambapo tangu tulipoanza mwaka 2023 matukio ya ajali yamekuwa ni mengi sana. Zipo ajali ambazo zimegharimu maisha ya Watanzania wenzetu na ziko ajali ambazo zimegharimu uhai ama zimeacha ulemavu kwenye maisha ya baadhi ya ndugu zetu. Tangu tulipoanza mwaka 2023, ajali mbili kubwa zilizopelekea maumivu makubwa kwa kuwapoteza Watanzania wengi zaidi zimekuwa zikiendelea kutokea. Na mara kadhaa tumekuwa tukisogezea taarifa za matukio yote ambayo yameendelea kutokea kwenye maeneo tofauti tofauti. Na hii yote ni kuhakikisha Watanzania wote mnaendelea kufahamu ni nini hasa kinaendelea. Siku chache zilizopita ilitokea ajali pale Dodoma ambapo zaidi ya watu 12 walipoteza maisha, wanaume wakiwa 8 na wanawake 4. Lakini wiki kadhaa zilizopita pia ilitokea ajali ikiwa imetokea Dar es Salaam ambapo gari Costa ilikuwa ikielekea pale Kilimanjaro ambapo zaidi ya watu 17 walipoteza maisha. Serikali pia iliweza kuchukua hatua za haraka ambapo ilitoa gharama za mazishi kwa watu wote waliofariki katika ajali hiyo. Tukiwa katikati ya hali hiyo, hii leo ukiwa kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii, bila shaka umeona video ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ambayo inamuonyesha askari wa usalama wa barabarani yaani traffic akiwa amevaa uniform ya kazi akiwa anaisimamisha gari aina ya Nissan Patrol ambayo ilikuwa inaendeshwa na driver ambaye anaonekana ni kijana fulani hivi. Nissan hii ama driver huyu hakuweza kutii amri ya askari wa barabarani aliyemsimamisha, na hivyo aliendelea kuliendesha ile gari, na kwa hivyo alionekana akiwa anaendesha na yule traffic akiwa anaendelea kulisimamisha lile gari. Unafahamu kikawaida na ni kote duniani sheria inamtaka driver anapokuwa amesimamishwa na traffic kupaki gari pembeni and then kumsikiliza traffic kuna shida gani ambayo imepelekea yeye kuweza kumsimamisha. Lakini driver huyu hakuweza kutii ile amri aliyopewa na traffic, na hivyo aliendelea kuendesha. Baada ya video hii kutrend zaidi, huku watu wengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakiweka video hii kama kwenye status hivi, basi taarifa kubwa tulionayo sasa ni tamko rasmi kutoka kwa naibu waziri wa masuala ya ndani ya nchi ambaye anajulikana kama Jumanne Sagina, ambaye ametoa maagizo kwa jeshi la polisi hususan kitengo cha usalama barabarani kuhakikisha wanamkamata yule driver aliyekuwa akiendesha lile gari aina ya Nissan Patrol, kisha kumchukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kumnyang'anya leseni. Anasema kwa sababu leseni tuliyompa ni sisi, na kwa njia hiyo tutakwenda kuinyang'anya leseni kwa sababu ameshindwa kuitumia vizuri leseni yetu. Anasema nimekuwa nikishangaa baadhi ya madereva, sijajua shida huwa inakuwa ni nini. Aidha wana matatizo ya akili au madereva wanakuwa na shida kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu haiwezekani askari wa barabarani anakusimamisha ukiwa uko barabarani alafu hautii amri ya kusimama na unaendelea na harakati zako kama kawaida. Kitendo alichokifanya dereva huyu hakikubaliki hata kidogo. Ninaagiza jeshi la polisi hususan kupitia kitengo cha usalama barabarani kuchukua hatua haraka sana kuhakikisha dereva huyu anakamatwa, leseni yake inanyang'anywa na anafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Nafikiri kuna haja sasa ya upande wetu wa taifa la Tanzania, madereva wote wanaokuwa wanaingia barabarani kuna kuwa na uwezekano wa kupimwa akili, kwa sababu tunaweza tukawa tunapata ajali nyingi sana barabarani, lakini ajali hizo zinakuwa zinasababishwa na uzembe wa madereva. Unaona sasa namna mambo yanavyokuwa yanaenda. Huyu dereva ambaye hakutii Amri ya traffic amepelekea pia kuamshwa kwa emotion ambazo maybe hazisingeweza kuwepo katika siku za karibuni, kwamba maybe madreva wao wanapimwa akili kabla hawajapewa leseni, kwa sababu of course nilikusogezea hapa taarifa asubuhi, watu wakiwa wanatoa maoni kwamba madreva wengi walioko barabarani si wale wenye uzoefu wa kuendesha magari, bali wengi ni wale ambao wamekosa ajira. Baada ya kukosa ajira, basi anaingia VETA kidogo, anapiga hata miezi miwili, baada ya hiyo miezi miwili anachukua leseni and then anakabidhiwa gari. Kinachofuata ni nini? Anaendesha gari kwa kama mashindano fulani bila kujali kama amebeba roho za watu, amebeba roho za Watanzania, ndugu zetu, rafiki zetu, mama zetu na dada zetu. Na kinachofuata ni nini? Ni hizi ajali unasikia leo gari limegongana na lori limegongana na coaster, ama lori limegongana na basi aina fulani hivyo, na mwisho wa siku tumewapoteza ndugu zetu ambao tulikuwa tunawapenda sana. Sasa kupitia video hii nafikiri pia hatua kubwa zaidi zitaweza kuchukuliwa, kwa sababu hii ni video ambayo si ya labda ya kueditiwa, ni video ambayo iko live kabisa kama ambavyo unaiona hapa, yani bila chenga kabisa. Driver anasimamishwa lakini hajasimama wala kutii amri ambayo amepewa na traffic aweze kuitii. Na kutokana na hivyo naibu waziri Jumanne ameweza kutoa amri hiyo kuhakikisha driver huyo anakamatwa, lakini anachukuliwa hatua za kisheria pamoja, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa leseni. Licha kwamba naibu waziri ametoa tamko hilo ama maagizo hayo, kuna uwezekano pia kwamba let's say kuna mazingira labda driver huyu ni rafiki na driver ni rafiki na traffic aliyekuwepo zamu siku hiyo. Hili nalo linaweza likatokea. Kwa maana hiyo kuna uwezekano ukikaa na ukaangalia mazingira yalikuweje, basi unaweza ukajua ni nini hasa shida. Lakini kulikuwa na ulazima mkubwa sana wa dereva huyu kusimama ama kutii sheria bila shuruti, hasa aliposimamishwa na trafiki huyu. Mimi binafsi nafikiri kuna umuhimu mkubwa sana kwa upande wa matraffic kuwa serious zaidi ya vile wanavyokuaga, kwa sababu kama traffic umesimamisha gari and then driver hakutii amri, alafu wewe ukaanza ukasimama mbele, driver amekanyaga moto, alafu unafanya kiki kitendo anachokifanya huyu askari, kikweli ni hatari sana, kwa sababu tunaweza kumpoteza askari wetu wa usalama barabarani kwa uzembe wa kwake yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa na namna angeweza kuondoka barabarani, lakini pia kwa uzembe wa driver au mazoea, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kuna ule uzoea, yani mazoea kati ya driver pamoja na yule askari. Wewe binafsi una maoni gani na umefikiri nini juu ya tamko hili ambalo limetolewa rasmi sasa na naibu waziri wa masuala ya ndani Jumanne Sagini? Usiache kusubscribe, kulike, comment.